Kwa hivyo mawazo tunayoyafikiria si mawazo you can pick anything, na lazima uselect. Na ndio hapa pia anazungumza, anasema 20 60,000 ya thoughts zinazokuja ambao ndio itakuwa ni 100%, 85% ni afkar salbia, ni fikra ambazo kwamba sizo nzuri. Kwa hivyo utakuja kuona watu wengine they are selecting some of the thinking capacity and thoughts, hayachukuani hata na maadili yao, hayachukuani hata na culture yao, haichukuani hata na dini yao, kisha wakaanza kutafuta mbinu ya kuikuza ili aonekane is a thinker, ni mtu almufakir. What is not happening katika issue ya masala the development of human being? What's going on? Yani mwanadamu he was an ape. Seriously? Yani mimi na wewe tulikuwa ni ma baboons na seriously, yani hebu fikiria. Huyu jamaa ameketi akafikiria, he selected. Alipo select because anataka kuwin ile global whatever thinking whatever, apewe medali, akaanza kuijengea na akatatiza na wengine, njooni tufikirie pamoja. Leo ni syllabus inasomwa katika university, ingawa masala amekwenda akiangaliwa akiangaliwa, onekana la yatasomwa tu, tumemshukuru amefanya bidii katika elimu, lakini bado ukiangalia 1 plus 1 is not the same answer inayotoka, kwa sababu hicho kiumbe na mwanadamu ukiangalia wanatofautiana typically 100%. Haya, what's going on about the LGBTQ? Kitu gani kinachoendelea? Na hofu yangu ikhwani fillah, na hii ni hofu ya kila Muislamu. Alhamdulillah, leo tuna Islamic institutes, tuna Islamic integrated schools. Tuna plan gani katika kupokea fikra hii? Sisi tulisikia mahakama ya justice ama ya kikadhi au mahakama ya what do you call it, majaji wali announce, ingawa hata process yenyewe kisheria ilikuwa haiko sawa, ilikuwa itoke ipelekwe katika bunge ikubaliwe, alafu ipelekwe kule, imetoka moja kwa moja. Why that process? Hii ni kujaribu kuwaweka jamaa, get ready, hili jambo litakuja whether today tomorrow. Sisi tutaangalia sinema, oh watu kina fulani, oh watu kina fulani, oh watu kina fulani. Qadima al-afkar qadima, these thoughts are coming. What is your preparation? Mtakwenda kuhifadhi vipi dini yenu? Mtakwenda kuhifadhi vipi values zenu? Sisi tunafikiri mara nyingine hata our leaders they can do something. Sometimes our leaders wamefungwa mikono, they cannot do anything. Maanake wewe unataka dola yako iendelee, you want your country to proceed and progress and kadha wa kadha, na wewe ni responsible katika your community, yeah. Bas allow me, then I'll give you this, I'll give you that, I'll give you this, I'll give you that. Tumefungwa, so we have to prepare ourselves. Masajid, integrated schools, madaris, our leaders. Alhamdulillah, fikra hata Wakristo hawakubaliani nayo. Our African culture hawakubaliani nayo. Vipi tutaweza kushika mikono tuweze kusaidiana? Nilipokuwa Mombasa 10 years au zaidi ya hapo, ilipokuja fikra tunapigana vita na masala ya drugs, mmoja katika wakubwa wa serikali alikuwa katika mkutano huo na alikuwa anatafuta upresidency. Alizungumza maneno haya na ni bora niyaseme. Alisema, guys, vita mnavyopigana navyo ni vikubwa, mimi mwenyewe hata nikiwa rais siwezi kupigana nayo. So my advice, control your family. Control what? Your family. Jaribuni mwelekeze vijana wenu na familia yenu katika hali mzuri. We can't control it. The war inaokuja ni kubwa zaidi. Wewe unafikiria utaletewa mabadiliko katika mambo mengine? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.